Sherehe za mwaka mpya zimesherehekewa vizuri kote jijini Dar es Salaam. Kwa ujumla hatukuwa kabisa na matukio ya kihalifu ambayo yaliripotiwa katika vituo vya polisi. Kilichokuja kutokea sasa ambacho kinaongelewa ni gazeti hili la Nipashe ambalo mwandishi wake sio mara moja, mara nyingi amekuwa na tabia ya kuandika habari ambazo hazijathibitishwa na anazirusha kwa nia ya kutaka kuuza gazeti. Awali kabla ya kuandika taarifa hii alinipigia simu akiulizia kama kuna matukio yote ambayo yamehusisha vijana hawa ambao yeye aliwaita Panya Road. Lakini nilimjibu kwamba hatuna tukio lolote ambalo limeripotiwa kituo cha polisi linalohusisha vijana hao maarufu kama Panya Road. Lakini asubuhi ya kuamkia jana tumekuja kuibukia taarifa hiyo ambayo aliandika front page ikielezea swala la kuwepo kwa Panya Road na kwamba wametikisa Dar es Salaam. Sasa wametikisa Dar es Salaam namna gani ni yeye anafahamu, lakini mimi kama msimamizi wa masuala ya ulinzi na usalama kanda maalum ya polisi Dar es Salaam, tunachokieleza ni kwamba jiji lilikuwa shwari, tuliamka salama, hakukuwa na vitendo vya uvunjifu wa amani na mikusanyiko ile aliyokuwa anadai kwamba ni Panya Road. Kimsingi mkesha unakuwa na watu wanaokuwa kwenye makundi makundi. Wapo watu ambao wanatoka kwenye nyumba za ibada, wapo watu ambao wanatoka kwenye kumbi za starehe, wapo ambao wametoka kwenye maeneo mbalimbali ambako waliamua kwenda kusherehekea. Kwa hiyo wakati wanatoka katika maeneo hayo, kwa kuwa ni maeneo ambayo yanakuwa na mikusanyiko mikubwa, ni lazima wao kwenye makundi makundi, na hayo ndiyo yaliyokuwa yametokea. Swala la leo tena ameibuka hivyo hivyo, ni gazeti moja tu ambalo linaendelea kuongelea jambo hilo. Wameonyesha watu wawili ambao wanaonyesha majeraha, lakini watu hawa hawajafika kituo cha polisi wakaripoti kwamba kuna uvamizi wa makundi ya vijana hao. Badala yake wanaripoti gazeti la Nipashe. Sasa tunashindwa kuelewa kama kweli mtu ameshambuliwa, anashindwa nini kufika kituo cha polisi kufungua jalada.